Coffee Marathon Concert iliyofanyika kule Uganda wikendi iliyopita bwana, bado inazidi kuleta mambo mengi sana hususan kwa wasanii wa Uganda. Na kikubwa ambacho kinafanya story inazidi kuwa kubwa ni kiasi cha pesa ambacho alilipwa Diamond Platnumz, lakini pia namna ambavyo alipewa treatment ambayo inakisia kwamba ilikuwa ni special zaidi ya treatment ambayo walipewa wasanii wengine wa Uganda. Sasa unakumbuka Allan Toniks alifunguka akasema yake, na pia akafunguka Eddy Kenzo kuhusiana na anachokijua na alichokiona kwenye concert ya Coffee Marathon Concert iliyofanyika weekend iliyopita. Sasa juzi kati bwana amezungumza Eddy Kenzo na nikawa nimekwambia alichokisema kwamba Diamond alipewa kama special treatment tofauti na wasanii wa Uganda, kwamba wao wakati wanaenda kufanya press conference kwenda kukutana na waandishi wa habari, Diamond alipewa private jet bwana, ama alipewa helicopter kutoka mahali ambapo alikuwepo, kutoka airport mpaka kwenda kufika kuzungumza na waandishi wa habari. Wakati wasanii wengine wa Uganda walichopewa bwana ilikuwa ni mahela ya mafuta tu, kwa maana kwamba hao waje na magari alafu magari yao, wakati Diamond Platnumz amepewa special treatment kwa maana kwamba anakuja na helicopter bwana. Sasa baada ya Eddy Kenzo kusema alichokisema, Bebe Cool ambaye ni miongoni mwa wasanii ambao pia walikuwepo kwenye tamasha hilo la Coffee Marathon Concert, ameamua kufunguka na kusema kwa upande wake. Alikuwa kama anafanya mahojiano na kituo cha NTV kule Uganda, na akawa anasema kwamba kwa upande wake akawa na maoni tofauti kidogo, na akawa kama anamrekebisha Eddy Kenzo, na alichomwambia Eddy Kenzo ni kwamba kila msanii huwa ana thamani yake ama value yake, na kila msanii huwa anakuja kufanya masuala ya negotiation kivyake, kwa maana kwamba kiasi cha pesa ambacho kila msanii huwa analipwa ni kulingana na negotiating power ambayo uliileta. Wewe ulitaka kulipwa kiasi gani na thamani yako ilikuwa inasemaje? Sasa akawa anasema kwamba wasanii ambao wanaperform nje ya mataifa yao, wengi wao mara nyingi huwa wanachukulia kama ambaye wamepewa value kubwa na negotiation yao inakuwa ipo juu kidogo. Sijui kama utakuwa unanielewa. Sasa Bebe Cool bwana amesema kwamba yeye kwa mtazamo wake anahisi kwamba Diamond alichokifanya ni kulingana na uwezo wake, na kila msanii alikuwa na fursa ya kuketi chini na kusema kwamba anahitaji kulipwa kiasi fulani, na sio vizuri kwa msanii yote yule akaja kulalamika kwamba msanii fulani kapewa hela nyingi zaidi yake ama kapewa special treatment zaidi yake yeye. Akatolea mfano kwamba kulikuwa na moja kati ya tamasha ambalo pia alialikwa na serikali ya Uganda, na akawa anaitisha mkwanja mrefu sana kiasi kwamba watu wakawa wanasema kwamba hiyo pesa ilikuwa hai make sense, na akasema kabisa kwamba inategemea we nguvu yako katika kunegotiate na kwa ikoje, hiyo nguvu yako ndio itakupa thamani ya kitu ambacho unakwenda kulipwa. Sasa Bebe Cool bana akawa anatoa ushauri huu kwenda kwa Eddy Kenzo akiwa kama kakaao mkubwa kwenye muziki na ana experience kubwa kidogo kwenye game zaidi ya Eddy Kenzo na wasanii wengine kama vile Allan Toniks na wengine kadhaa. Sasa akawa anasema kabisa kwamba yeye haoni kama kulikuwa na tatizo kwa hichi ambacho alilipwa Diamond Platnumz na hiyo special treatment ambayo pia alipewa, sababu hiko ndio kitu ambacho yeye alinegotiate na akasema kwamba apewe na waandaji wakakubali. Sasa ilibidi pia Eddy Kenzo ama Allan Toniks na wenyewe pia waje na negotiation power yao, waseme kwamba na sisi pia tutahitaji A B C D, bas mambo mengine yaende. Maoni yako bwana, drop kwenye comment section kama kawa, tusomane. Hii hapa ni Rama K Online.